Tuko na Kansela Bismarck kutoka Ujerumani.
Twende kwa Pacome.
Ishu ya Pacome kuitwa Ivory Coast imeipata.
Pacome kuitwa Ivory Coast ni jambo gumu.
Nimemwona ubalozini.
Pacome kuitwa Ivory Coast sio jambo rahisi.
Nini hiki?
Naweza nikagarantii kwa CV za wachezaji waliocheza ligi kuu, yeye kuitwa timu kama Ivory Coast anaweza kuwa mchezaji mwenye sifa kubwa zaidi kutoka ligi kuu kuitwa timu ya Afrika within, kwa sababu ya Waafrika wangapi wameshinda?
Kwamba
Hakuna Misri hapa au kushiriki World Cup.
Yeah.
Hakuna leo kuitwa kwenda Misri, kwenda Kameruni, kwenda Nigeria. Sakho ameitwa kwenda Senegal. Ukiangalia Ivory Coast na Senegal, Ivory Coast iko juu ya Senegal kwa overall kushiriki World Cup mara nyingi, I think vile vile nani. Kwa hiyo ukiangalia ni sifa kubwa sana kwa mchezaji wa NBC kuitwa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Na hapa kwa kukumbushia tu, tumewahi kuwa na Kipre Cheche,
Wawa.
Pasco Serge Wawa, Kipre Balou, hawa wote wanatoka Cote d'Ivoire. Walikuja kwenye timu ya vijana hapa, hawajawahi kunusa timu ya taifa. Lakini tuko kwenye zama ambazo ndio maana tunapaswa kuipigania na kuilinda ligi yetu kuliko kitu kingine chochote. Tulikuwa na Djigui Diarra, ameenda Mali. Siku za nyuma kidogo wachezaji wanaotoka kaskazini mwa Afrika na Afrika ya Magharibi, tulikuwa tunapata wale ambao ni karibu daraja la 4, hawaitwi kwenye mataifa yao. Lakini saizi tuna top top players kutoka nje ambao tunaweza tukajivunia. Tuna kina Henock Inonga, wamecheza kwenye level za juu sana kwenye mpira wa Afrika. Kina Clatous Chota Chama wanaitwa kwenye mataifa yao. Nadhani huku tunakoelekea tunaelekea kuzuri, na tunapaswa pia tuwapongeze viongozi wa hivi vilabu. Siku za nyuma kidogo tumekuwa na viongozi ambao walikuwa wanalalamikiwa sasa tuna hawa wachezaji ni wa mafungu tu. Yaani kusikia huyu ni Mghana, huyu ni Mkameruni, huyu ni Mnigeria, walikuwa ni kwa majina tuna passport zao.
Yeah.
Lakini kwa sasa tuna wa Nigeria, tuna wa Congo, tuna wa Ivory Coast, tuna watu ambao wana quality za mataifa wanayatoka. Viongozi wanaofanya usajili wa hawa wachezaji wanapaswa kupewa pongezi kubwa sana.
Na hii ina maana, lakini kitu kikubwa ambacho kinawachagua kina Pacome, kina Diarra, kina Inonga si sana ligi, tusidanganyane sana. Ni hizi timu wanazochezea zinapata success sana kwenye michuano ya CAF.
Okay.
Yaani macho makubwa ya hawa viongozi wanaziangalia hizi timu kwamba huyu Inonga anacheza Simba ambayo inafika robo finali Champions League.
Ingawa huwezi ukashindwa ku acknowledge ubora wa ligi yetu. Kama takwimu zinahitaji ligi yetu ni daraja la 5, kama CAF wanakaa wanasema uzinduzi wa AFL ufanyike Tanzania, why sio Misri, why sio Morocco, why sio South Africa? Tuna mahali ambako tumesogea, tuna performance kwenye michuano hii ya CAF, lakini pia mpira wetu wa ndani umezidi kukua.
Kuna mahali ambako kwenye ligi tumesogea.
Yeah.
Unajua kuna mahali ambako tumesogea as a league. Lakini mimi nawazipongeza sana Simba na Yanga kufika mbali. Inamrahisishia yule kocha kuhalalisha kwa nini amemchukua Pacome, kwa nini amemchukua Inonga. Kwa sababu yeye game atakazoangalia ni Simba against Al Ahly. Ataangalia Yanga against sijui nani, hizi timu kubwa zote.
Adela. Mina.
It's easy kwake yeye kwa sababu hiyo ya hii michuano ambayo hizi timu ina, kwa sababu ingekuwa kwa mfano hii timu imetolewa kwenye hatua ya makundi, sio makundi, huku chini kabisa huku. Yule kocha ya kusema kweli kuhalalisha kwamba kwa nini amemchukua mchezaji kwenye timu ya taifa inakuwa ni ngumu. Ila hii michuano unavyomchukua mchezaji anakuwa amekomaa kwa kiasi kikubwa sana. Inonga hata angalia sana mechi ya Singida, kocha wa Kongo atakaangalia, ataangalia tu mechi ya Simba iliyopita zidi sijui timu ile ya Angola, ataangalia Simba sijui zidi ya nani, zile game za CAF kwa kiasi kikubwa. Hata Sakho alibebwa na lile bao kwa kiasi kikubwa ambalo alifunga wapi?
Yes.
Yeah.
Adela.
Alifunga kwenye big platform.
Mimi siku ambayo nilikuja hapa nikasema huyu engineer ni genius. Uliguna hivyo hivyo. Sasa
Ni kiongozi mzuri lakini sio genius.
kila siku zinavyozidi kwenda, nchi inazidi kuamini uwezo alonao engineer. Kwanza kwenye namna ambavyo anatuletea watu ambao Wanaleta matokeo chanya kwenye timu yetu ya Young African. Jana niliwaambia kwamba huu mtego, hii si nani kaumia, nani kama ni mtego, wakanibishia hivi hivi hao vijana. Sasa wakaamini kwamba
Sio mtego. Yanga alifungwa kwa sababu alizidiwa uwezo na Azam.
Pacome anaumwa, Yakwasi anaumwa, wakaamini sasa hivi mtu ana madripu anaweza kuitwa timu ya taifa.
Hawezi.
Sio kama unanielewa vizuri.
Akafanya nini sasa huko?
Kwa mtulie. Najua watu walishangilia, kavunjika, na ndio mambo ya waziri hataki.
Kwa hiyo hata ya Pacome jamani utavunja meza.
Ndio maana waziri hataki, yaani kwa kweli nina hasira. Pacome hata kombe lililopita kutocheza ilichangia sana ile timu ya Ivory Coast kupata ushindi wa magutugutu, kusubiria sijui nani afungwe, yani kupata ushindi wa dua dua. Lakini Pacome katika kile kikosi chao alikuwa na nafasi ya wazi kabisa kuweza kuisaidia ile timu.
Najutia kusema na kukubali wewe kama diwani.
Nasema wewe endelea kunikataa.
Usirudie siku nyingi.
Kwanza wewe unapiga kura Tabora. Kwa hiyo yani wewe endelea kuwakubali watu wa Tabora wenzako.
Najutia.
Umeelewa vizuri, endelea kuwakubali watu wa Tabora wenzako. Adela, na kuhakikishia 100% Yanga itaendelea kutoa wachezaji wa kucheza ligi kuu mara kwa mara, sio mara moja, mara kwa mara. Tumeona kutoka Yanga DG Diarra amecheza, Mayele au sio bana?
Mayele anatoka Yanga?
Uwe na utulivu sasa.
Jamani. Hala hala DIX.
Yaani uwe na utulivu. Uwe na utulivu sasa.
Hala hala DIX.
Mimi nadhani ni watu mmeamua kuwa watata, basi tutafanyaje?
Hala hala DIX.
Tunafanya kazi na watu wa hovyo kabisa. Watu wa hovyo.
Jamani, Mayele anatoka Yanga.
Si ndio kwani Mayele wewe Mayele umemjulia wapi? Wewe Adela.
Yanga.
Sasa wewe Mayele umemjulia wapi? Ulikuwa unamjua Mayele?
Kongo. Nilikuwa namjua.
Lini?
Unaniuliza tena lini?
Wewe Mayele ulikuwa unamjulia Kongo wewe?
Utatukana.
Wewe Mayele ulikuwa unamjulia Kongo?
Bwana.
Bana niondoke zangu. Sitaki Sitaki.
Mnaenda wapi?
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.